Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
3, 2, 1.
Mgeni wetu huyu hapa, mabibi na mabwana. Wakati huo Chiki anatusindikiza vizuri kabisa.
Mama we DJ, we DJ, we DJ.
Bo, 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 bo.
Eti walete, walete, walete Lesa, walete, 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 walete Lesa, wale.
Mama, mama, God, yeah. Mama, mama, mama.
I say can you feel it?
I say yeah, boy.
Can you feel it?
I say yeah, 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 yeah.
Ebana, mimi najua sasa hivi energy na vibe ya humu ndani studio ni ya tofauti sana Lesa.
Unaondoka?
Najua mazingira kama anawachanganya watu pia. Ah, jamaa wako wapi? Mbona kama hivi?
Sisi ni wa hapa hapa.
Wewe.
We are here to stay, yeah?
Yes sir, yes sir.
Na tuko vizuri sana. Haya ni masuala yetu ya kawaida kabisa.
Kwa mtu ambaye anaifuatilia show namba 1 ya burudani Tanzania, The Throne, najua anaelewa kama hii michezo hii michezo yetu ya kawaida.
Wakati huu. Now, now. Hii ni michezo yetu ya kawaida kabisa. Karibu sana katika ulimwengu wetu mpya. Tony. Tulisema watu studio hawanyu au ndo au tuko nje?
Lesa. Una tuko wapi hapa? Sisi tuko mwaka wa mbele jamani. Sisi tuko mwaka wa mbele.
Karibu sana kwenye ulimwengu wetu mpya.
Mama.
Uko katika ulimwengu huu? Unajisikia vipi ukiwa katika ulimwengu huu?
Au hupo katika ulimwengu huu?
Mimi najisikia mwepesi.
Wewe unajisikiaje kama upo kwenye ulimwengu huu?
Mimi najisikia mwepesi kabisa jamani eh.
Yes sir.
Jamani eh.
Yes sir.
Ulimwengu ni huu hapa. Ulimwengu mpya kabisa. Yaani najaribu yani nataka niwape vitu full full.
Lesa.
Vitu full full.
Lesa, wakati unatuandalia vitu full full, mimi naomba niwakumbushe wa Tanzania kama umetufuatilia The Throne kwa muda wa wiki 2 au wiki 3 Lesa.
Wiki tatu.
Ilikuwa ni wiki 3 eh?
Wiki tatu.
Wiki 3 tumejaribu kuwarudisha watu kwenye origin zao, kuwarudisha watu kwenye asili.
Yeah. Ndio.
Mimi nilikuwa naiita back to the roots. Umenielewa sijui? Tunarudi kwenye asili zetu. Watu wametuambia misemo au maneno maarufu ya makabila yao, tumeyasikia.
Hakika.
Watu wametuambia sifa ambazo zinatamba kwenye makabila yao, tumesikia.
Hakika.
Wanetu wako rawaitu ni watu wa nini? Wa kushutuka.
Wanashutuka sana.
Umenielewa sijui? Watu wa kushutuka. Lakini pia kuna watu fulani hivi wakina Da Vinci ni Tabora wamesema wenyewe asili yao ni hivi.
Eti jamani, Tema Da Vinci alinichota kweli.
Alisemaje?
Eti wakora watu wanaagana wanasema wako eti watu wa Tabora.
Muongo bwana. Wewe Da Vinci mnaagana vipi hivyo kama watu wa Bukoba huko?
Lakini all in all, naomba niwaambie hivi, Serengeti Breweries wamefanya tena.
Serengeti wana nini?
Serengeti Breweries wamefanya tena.
Wametenda. Yo man.
Haya ni maswali yao ya kawaida kabisa, mambo yao ya kawaida kutufanya sisi kama Watanzania tujivunie ule Utanzania wetu, tujisikie vizuri, lakini pia sisi ni party ya Serengeti.
Hakika.
Yaani nataka nyie mjisikie mko nyumbani kama mkiwa Crown.
Na naomba niwaambie kitu kimoja, unavyozungumzia kampuni ambayo ipo serious na swala la branding, kitu cha kwanza, lakini pia inapokuja kwenye campaigns za kuweza kupush majambo yao, Serengeti Breweries wamekuwa ni watu ambao kiukweli hawapimiki.
Oh yeah. Oh yeah. Mama.
The bar ambayo wameiset, ile standard up in the air, iko mbali sana.
Up in the air.
Ni ngumu sana of course kuweza kuwabita wa jamaa kwenye haya mambo. Kwa hiyo wakaona hapana, tunaenda sehemu gani ambayo kidogo tunaweza tukaendana energy, tukaendana investment, tukaendana branding na vitu kama hivyo.
Yes.
Wakasema wanaenda wapi?
Wakasema wanaenda origin, wanaenda kwenye asili. Asili inataka nini?
Wakasema wanaenda wapi Lesa?
Wanaenda kwenye origin.
Asante.
O R I J I N.
Origin. Ebane, kabla mambo hayajawa mengi sana, nataka Lesa, wewe unaongea origin kila siku.
Yeah.
Lesa kila siku anauliza watu, wewe origin yako ni wapi? Asili yako ni ipi? Nataka kabla ya chochote.
Yeah.
Upo OG?
Unanionaje?
Upo original?
Hilo vazi langu umelionaje?
Lesa, ninaiona Tanga.
Yaani ni upepo.
Naiona Tanga hii hapa.
Yaani ni upepo.
Jamani, naiona Tanga hii hapa. Okay, nataka uniambie Lesa, asili yako ni vitu gani ambavyo unavifurahia, unavipenda sana kwenye asili yako?
Yeah. Well, vitu ni vingi sana ambavyo navipenda kutokana na asili yangu kutoka Tanga, lakini kikubwa kabisa mapishi. Jamani, sisi mkono wa kupika tunao.
Tanga mkono wa kupika mnao.
Mkono wa kupika mashallah.
Sifa kubwa ya Tanga, watu wanaotokea Tanga ni ipi?
Uchangamfu, kelele kama zote.
Uchangamfu. Nyingine. Mbona kama Lesa?
Mahaba ya dhati yamenishukia.
Jamani. Tanga hiyo.
Ebane, shout out pia tu Kasimu Mganga, miongoni mwa watu ambao wapo origin, wapo na asili yao, wako proud kila siku.
Proud na kwao. Yeah.
Akiwepo Kasimu lazima Tanga isikike, si ndio? Basi ni noma sana.
Sasa sisi tunaweza tukawa tunaongea maneno mengi, lakini maneno yote utayapata kwa siku hii ya leo, kwa sababu vitu ni vingi na hatimaye yale majibu ambayo tulikuwa tunaulizana kuanzia wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo tutapata majibu yake.
Kuhusu asili.
Mwanaume wa kweli Ni nani?
ni nani? Kenge.
Tony, unaniambiaje mwanaume wa kweli ni nani?
Wanaume wa zamani, picha linaanza kwanza. Lesa, ngoja nikupe siri ya wanaume kabla sijakwambia mwanaume wa kweli ni nani.
Nipe, nipe.
Wanaume wa zamani, sifa kubwa ya kwanza walikuwa ni wanaume wa kweli.
Hakika.
Unakutana na mwanaume mmoja mzee fulani ana wake zake wanne watatu, afu kinyamwezi kabisa, vitu vinaenda on point. Piga sipo, asante. Sasa mwanaume wa kweli kwanza alikuwa anapenda mitishamba.
Nakubali.
Mambo ya mizizi mizizi sijui nini nini.
Mambo machungu machungu.
Ilikuwa kawaida. Uchungu hapo umenigusa. Mwanaume wa kweli anapenda vitu vichungu, na kama unataka kujua kwa nini anapenda vitu vichungu, kama una babu yako, kama una baba yako, kama una kaka yako ambaye kidogo age yake imeenda, muulize nini siri ya vitu vichungu kwa mwanaume. Albi ananielewa, atakwambia. Umenielewa? Yeah.
Sasa basi sisi sio waongeaji sana kwa sababu tunao Serengeti ambao wamefanya tena.
kabisa, Oh.
Wanakuja kutuambia mwanaume wa kweli.
Wow.
Mwanaume wa kweli wapi?
Wow.
Yupi?
Wow.
Anafananaje?
Je, anatoka Kahama kwa kina Traveler Bang au mwanaume wa kweli anatoka Dar es Salaam kwa kina Dula Ambua hapa kwa Wazalamo?
Au anatoka Bukoba kwa kina Shutuka?
Au anatoka Sumbawanga?
Ni humu
Maana wanaume wa kweli wa Sumbawanga sifa kubwa tunaijua. Tunaitumia anga vizuri sana. Yaani ndege inapaa na sisi wenyewe tunapaa vile vile, alafu tuambii kitu.
Ile ngoma ya tunaondoka.
Mama, we.
Tunaondoka. Naomba uniletee mwanaume wa kweli.
Mwanaume wa kweli anakuja.
Nyie wote mnajua meaning ya mwanaume wa kweli.
Kwanza Lesa, samani. Samani. Yaani unaposema akuletee mwanaume wa kweli unamaanisha nini?
Lakini sasa hivi Ndio nilikuwa nataka nikueleze. Nyie wote kweli ni wanaume. Lakini sasa nataka nikuletee mwanaume wa wanaume.
Okay.
Mwanaume wa kweli.
Okay.
Wapi?
Yuko wapi?
Yupi?
Ana nini?
Ana vitu gani?
Sifa kubwa ni zipi?
Huyo!
We mwanaume wa kweli. Chaka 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 yao.
Oh! Oh!
Chaka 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 yao. Chaka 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 yao. Chaka chaka yao. Yao.
Halo, karibu, karibu, karibu.
Yao.
Tony atasimama pembeni kidogo.
Anaona aje hapa hapa. Tupe tano mwanaume wa kweli.
Tony atasimama kidogo, mwanaume wa kweli asogee.
Kaa katikati hapa. Mwanaume wa kweli inabidi awe katikati hapa, si ndio?
Yeah.
Mwanaume wa kweli akae katikati hapa. Kisemea chochote mwanaume wa kweli apate.
Asante sana.
Tuko vizuri?
Aha.
Tuko vizuri bana.
Ah!
Hebu mwanaume wa kweli aweke mic hapa juu tumsikie vizuri.
Hapo mnanisikia eh?
Mwanaume wa kweli?
Mwanaume wa kweli.
Uko vizuri?
Mwanaume wa kweli.
Chiki, namba hiyo ipunguze kidogo.
Tumpate mwanaume wa kweli.
Wanaume wa kweli watoagi sauti. Wao ni kazi.
DJ Chiki pia umemwona pale? Naomba kamera yoyote kama inamwangalia DJ Chick pale waweze kuona mwanaume wa kweli wapi pale. Mwanaume wa kweli pale.
Safi sana. Jamani, Serengeti Boys, hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Huu ni utaratibu wenu.
Kama kawaida yetu, vitu vizuri juu ya vitu vizuri.
Hem, tugaieni siri jamani. Watu wengine na wenyewe basi hata wachukue basi.
Maana do kila siku nyie.
Ndugu yangu. Jamani.
Yaani nadhani mimi sitaki kusema maneno mapya. Mara ya mwisho nilikuwa Crown,
Hakika.
Of course.
niliongea hiki ninachokiongea sasa hivi. Serengeti tunawajua watu wetu.
Good.
Tunawajua watu wetu na
Watu wetu.
Yeah.
tunaendelea kuwaletea vitu vikali moja badala ya nyingine. Kisha maneno.
Lesa, unajua uchawi wa biashara?
Aha.
Siri ya biashara ni kujua your customers.
Yes.
Wateja wako wanahitaji nini, wakati gani. Unakuwa umewini. Au unakuwa unakosea kidogo hapo kakangu?
Sawa kabisa, sawa kabisa. Kila kitu kinaanza kwa mteja. Ukishamjua mteja wako umemaliza. Na ndio maana sisi hakuna kitu kinachofeli.
Lesa kanitambia sana, anayekuja hapa ni mwanaume wa kweli.
Wa kweli haswa.
Nyie ni wanaume lakini anayekuja hapa wa kweli kabisa. Nikasema okay, kwa sababu umefika kakangu, waambie wa Tanzania mwanaume wa kweli wapi? Mwanaume wa kweli ni yupi?
Sawa sawa. Kwanza asante sana bana. Nadhani kwanza tukianza hapo, mwanaume wa kweli ni nani? Au mwanaume wa kweli wapi?
Asante. Asante.
Ndio.
Mwanaume wa kweli ni yule original.
Mwanaume wa kweli ni yule?
Original.
Makofi
Mwanaume original.
Mwanaume wa kweli original, makofi kwa mwanaume wa kweli.
pale. Mwanaume wa kweli ni huyu.
OG original watagwan.
Huyu. Huyu. Asante.
Mwanaume wa kweli ni original. Mwanaume wa kweli ni mtu ambaye ana misimamo, mtu ambaye anafanya maamuzi, mtu ambaye anajua anaelekea huku na anaelekea huku, hayumbishwi na chochote.
Okay. Okay. Mwanaume wa kweli Yule ambaye labda anaenda sehemu fulani lakini njiani pale kakutana na mtoto mkali mmoja akamwambia sasa unajua inabidi twende huku huku kulia kutoi. Mwanaume wa kweli ana survive vipi hapo?
Mwanaume wa kweli yuko focused. Mwanaume wa kweli anafika anapoenda, alafu ndo ana plan safari nyingine.
Hayumbishi. Ah, huyu amkatai kumbe.
Umkatai, unamaliza safari kwanza. Mpango wako ulikuwa ni kwenda wapi? Naenda Crown leo. Nafika Crown, namaliza ni hichi kilichonipeleka, napanga safari nyingine. Kama nitaenda kuongea na yule, hiyo ni safari nyingine.
Manake mwanaume wa kweli anatimiza wajibu na majukumu yake yote.
Hayumbishwi.
Watagwan.
Jamani, mwanaume wa kweli ni origin ambaye amenyoka. Sasa katika hii chupa bwana, origin alafu kuna neno bitters. Hili neno mimi katika safari zangu za kula bata, za kukesha, za kulala kesho, jamani, labda utueleweshe na utuambie hii ni vipi, ni category mpya kutoka pale Serengeti ama kuna kitu gani kipi?
Kelele gang sasa.
Yeah, na nianzie nyuma kidogo.
Yeah.
Bitters kama neno ni hivyo kwamba unaweza kadhani ni vitu vichungu tu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Lakini hili linatoka kwenye asili ya watu wa Afrika kabisa.
Ah.
Nadhani sisi tuna historia ya kutumia mimea, kutumia mitishamba ambayo ina asili ya uchungu, na kuna baadhi ya vyakula pia ambavyo ni vichungu kwetu.
Yes. Mhm.
Nyanya chungu mpaka zina neno chungu kwenye chakula, si ndio?
Hatari. Hatari.
Kabisa.
Kuna vitu kama chunga, hivyo vyote ni vyakula vya asili vya mtu wa Afrika
Yeah.
Yeah.
na ni vichungu. Kwa hiyo bitters ni category mpya ambayo Serengeti inaenda kuizindua katika soko la Tanzania.
Kabisa. Mhm. Wow.
So sio kwamba ni origin bitter kama jina la hii product, ni kwamba ni category kabisa, kuna category ya bitters.
Ni category mpya na waanzilishi ni sisi.
Hiyo ni mpya.
Aha.
Hiyo ni mpya.
Kwa hiyo kama waanzilishi ni Serengeti, manake The Throne pia tuko sehemu ya uanzilishi, si ndio?
Yaani ni waanzilishi. Ni waanzilishi.
Watagwan.
Na kuweka maneno machache tu kwamba sisi tunaona kama hivi, hatuanzishi tu bidhaa mpya, tunaanzisha na category mpya.
Yeah.
Wow.
Kwa hiki ni kipengele cha watu special ambao wanapenda vitu vyao vya namna fulani, bitters.
Oh yeah. Huh. Ah ah.
Na watajionea wenyewe kwa nini tunasema bitters.
Lesa, unajua mara ya kwanza nikimquote Gwamaka anasema kwamba Serengeti ni watu ambao wanajua wateja wao wanataka nini kwa wakati gani, so wanawapa.
Wewe. Yeah. Sahihi.
Mlijuaje kama wateja sasa hivi wanahitaji vitu vichungu? Wateja sasa hivi wanahitaji origin bitter, warudi kwenye asili. Maana hapa katikati utandawazi umebadilisha mambo mengi sana. Natamani kujua nyinyi mna communicate vipi na hao wateja hadi mnajua sasa tuwaletee hii.
Ah, kwa kweli.
Kwanza unaona mimi ninavyoshinda Crown mara kwa mara.
Yes.
Hii ni moja ya njia mimi kukaa karibu na wateja wangu.
Okay.
Lakini pia tukirudi kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida leo, utagundua kwamba kuna watu wengi sana ambao tunajitahidi na kujaribu kurudi kwenye asili zetu, kwa sababu tunajua huu sasa umetubadilishia mambo mengi sana.
Kabisa.
Kabisa kaka.
Ukiangalia sasa hivi watu wanajitahidi sana kufanya mazoezi, wanajitahidi kununua vitu ambavyo ni organic, vitu vya asili.
Mhm. Yeah.
Mtu akienda kununua nyama atasema bwana, huyu kuku wa kienyeji wa kisasa? Ah, nipe wa kienyeji.
Mhm.
Kakaangu juzi hapa Dudubaya alisema, Tony, sasa hivi sio tu kuku wa kisasa sili, hata juice sinunui sehemu kwa sababu hata hayo matunda yenyewe yanachakachuliwa vile vile.
Ewa, sasa safi.
Dudubaya huyo.
Watu kama hao ndo tunaowatafuta, watu ambao wanaitafuta asili yao na kurudi kwenye vitu vya asili, na ndio maana tumewaletea hii, kwa sababu tumeona watu wanarudi kwenye asili yao.
Uh-huh. Okay. Asili.
Sasa hii kutumia vitu ambavyo vyote viko vya majuu, vya makemikali na nini, hapana.
Mhm. Yeah.
Tumewaletea vitu ambavyo ni OG, na hii kitu inatumia ingredients halisi, yaani viambatanisho vilivyokuwemo huku ni mizizi, ni mitishamba asili.
Oje.
Hapa naona imeandikwa, kwa mfano hii ni RTD, atatuelekeza hapa Gwamaka RTD ni nini.
Yeah.
Ila hapa juu naona ni flavors of African herbs and fruits ready to drink.
Yeah.
Maana yake ni no kemikali, hakuna madude dude sijui nini nini huko.
Hapo hakuna madude dude. Kama ulivyoambiwa, herbs and fruits.
Yeah.
Kwa kuna mchanganyiko wa machungwa humo, lemons hapa na pale, lakini kuna mizizi pia, kwa sababu tunajua faida ya mizizi kwenye maisha ya Mwafrika.
Wanaume wenzangu, si mnamuelewa Gwamaka kwamba kuna mizizi pia na tunajua faida ya mizizi.
Ah, kabisa. Mhm.
Nataka nirudi hapa kwenye mizizi na wanaume. Unajua wanaume wanaweza kusema ah, bwana msio kama tupanga jamani, mizizi inafanya kazi kweli. Na mwanaume wa kweli kama unavyosema lazima ajiamini, awe OG, ni mtu anayefocus.
Yeah. Mhm.
Tuna shida nyingi sana hapa watoto wa kiume sasa hivi. Kuna watu mara sijui, umeona hii si vumbi la bichi, unapajua kina Fally Ipupa Kongo hapo kuna vumbi la Kongo kakaangu.
Halo.
Kaka, watu wako busy kila siku, kila mtu anajipata kwenye miti hii, kila mtu sijui kwenye vumbi hii.
Eh. Bado. Yeah.
Kwa wale ambao wanaamini kwamba vitu vya asili vinaweza vikawapa energy na nguvu wanaume, hasa kwenye mambo yetu michezo, Origin Bitter hii ina nini cha kufanya hawa jamaa wa feel namna ambavyo wanaamini, kwa sababu na yenyewe ina mambo ya mitishamba?
Kwanza nirudi kwamba sisi lengo letu namba moja ni kumfanya mwanadamu afurahi, Tanzania afurahi.
Okay.
Kwa bidhaa zetu zote tunatengeneza ili kufurahisha au kuenhance experience za wateja wetu.
Yeah.
Umekaa zako unapiga story na washikaji, uko na familia na marafiki, ukiwa unapata Origin Bitters yako pale au Origin RTD, una enjoy maisha.
Yeah. Yes.
Safi.
Tunataka uenjoy maisha. Lakini hizi faida zingine zinakuja na faida ya kutumia mitishamba. Nadhani tuna story nyingi sana za wazazi wetu, babu zetu na ndugu zetu mbalimbali wakiwa wanatumia mitishamba, na ni vitu ambavyo vimewapa nguvu. Ukiona mpaka sasa hivi kuna wazee, ukitoka hapa ukaenda labda Moshi Moshi huko, wazee wana miaka 100 lakini bado wako vizuri na wana nguvu kama zote.
Yeah. Na wanaenda shamba.
Ewa. Kwa hiyo wamenyoka.
Hawajapinda hivi, wapo straight wanatembea yani,
Wamenyooka.
Yeah.
Kwa hiyo mitishamba ina nafasi yake kwenye afya ya mwanadamu, na ndio maana sisi tumeiweka hapa. Matokeo watu watakayopata, kila mtu atasimulia kwa namna yake.
DM yangu mimi napokea jamani, nyie nipeni tu matokeo kwamba bwana Tony, bitter is beating.
Awe.
You know?
Ala. Hatari kweli kweli.
Sasa.
Yeah.
Sasa mkaona mje sasa na hiki bebekable. Ya kidada. Hebu sasa
Hebu lesa shika hivi. Hizi ndo wanaume Igwa Maka.
Ndio.
imekaa namna fulani hivi bebekable nini nani. Hii nayo imekaa vipi?
Hii ni RTD kama alivyosema Bwana Tony hapa.
Yes.
RTD ni ready to drink. Ready to drink na kwamba kinywaji ambacho mara nyingi kinatengenezwa kutoka kwenye spirit.
Okay.
Kwa hiyo hii ni Origin Spirit ambayo ndio standard yenyewe.
Okay.
Tukasema kuna wateja wetu ambao hawapendi vitu vichungu vichungu. Kuna watu ambao wanapenda vitu vichungu kama hao wanaotafuna nyanya chungu, wanaokula chunga, wanapenda vitu vichungu.
Wakina Traveler Bang. Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu ambao pia wanapenda hii product ila uchungu wake kidogo unawaambia mimi hapa sio. Tukawaletea hii. Sana
Hamtaki kuacha.
Okay.
hatutaki kuwaacha.
Serengeti bwana, Serengeti.
Hatutaki kuwaacha. Tunataka tuwape faida za mitishamba lakini kwenye utamu ambao wameuzoea.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo hii imechanganywa kidogo na flavor ambazo ni laini zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akatumia, wadada watazienjoy sana hizi.
Sana.
Lesa hebu onyesha dada wenzio sijui akachanganya akachukua bita. Kaja mkalalamikia, Tony mbona ulituambia bita?
Hii inaonekana kabisa imekaa kabisa yenyewe hii jamani.
Si ndio?
Yaani inaonekana kabisa hapa imeandikwa jamani. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Origin.
Sasa na Watanzania tunajuana, mifuko yetu tunajuana nayo, na mtu ukuta ana bajeti yake kwamba mimi leo natoka kwenda kulala kesho, lakini nisitumie zaidi ya hii hapa.
Eh.
Mimi ningependa tu kufahamu bei zake. Hii hapa bei yake, lakini pia hii hapo bei yake.
Na hii inayotoka hapa ni bei elekezi jamani.
Tafadhali.
Jamani, jamani, mangi. Oh.
Bwana Origin, kwanza tumejua kitu kimoja.
Yes.
Wateja wetu ni wengi sana Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tukasema hatutaki kuacha mtu nyuma.
Yeah.
Kwa sababu pia kumekuwa na kesi za watu kutumia pombe ambazo hazina viwango kwa sababu tu hawawezi kuafford pombe ambazo zimetoka, gharama inakuwa kubwa.
Gharama inakuwa kubwa kidogo. Yeah.
Kwa sisi tumewafikiria watu wetu na tukasema tutaweka bei ya Kitanzania kabisa.
Safi sana.
Hii chupa kubwa namna hii utaipata kwa shilingi 15,000 tu mtaani kwenu.
Hii
Safi kabisa.
sio 45.
Wala ubora wa kimataifa kwa bei ya Kitanzania.
15,000.
Can you imagine?
Safi.
Do.
Utaipata kwa 15,000.
Ndio?
Asante.
Hii utaipata kwa shilingi 2500.
Sio 3,000.
2500 tu hiyo.
Asa 500 mnamwachia nani?
Hiyo 500 tumesema mwenyewe akale mishikaki afanye nini anajua mwenyewe.
Ay, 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 ay.
Changamsha mdomo kidogo.
2500 hapo anaishi nayo.
Wow.
Kwa hiyo kwa 15,000 na 2500.
2500.
Lesa, point yake ni kwamba
Bei elekezi.
Kwamba?
we mwanaume wa kweli ukiwa unaenda zako batani, labda uko na mtoto mzuri, 20,000 inakutosha kuenjoy.
Ndio.
Utachukua zako moja Origin Bitter, then mtoto mzuri utamchukulia RTD ready to drink easy
Mbili.
Baridi kabisa.
5,000 mbili.
Yaani burudani kweli kweli. Hapo 500 umeuliza naipeleka wapi, alafu akatatanua hata basi hata mshikaki na vitu vingine kama.
Man. Si ndio?
Mimi nataka nifahamu hivi, kwani kuna terms and regulation kwamba sasa ule kwanza labda unywe maji ama upumzike kidogo ndio upate Origin Bitters, au kuna kitu gani?
Au kae kwenye joto ndo unywe. Unaweza kwenda kunywa kwenye baridi ikakutokea kitu.
Bwana we.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwanza niseme kitu kimoja. Serengeti tumekuwa tukijisifu sana kwa kuelimisha jamii namna nzuri ya kuenjoy, kufurahia vilevi.
Yeah. Sawa sawa.
Hivi vile vile vyetu kwanza tukianza ukiangalia kama hii ina alcohol ya 30% ambayo Ni bearable kwa watu wengi, wanaweza kuitumia.
Okay.
Yeah.
Na hii ina alcohol ndogo zaidi, nadhani haijafika hata 5.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo unapoenda kuelekea ni 5.5.
5.5, yeah.
Kama unapoelekea kwenda kupata Origin Bitters yako au Origin RTD, hakikisha kuna vitu viwili vitatu umeweka sawa.
Yeah. Okay.
Msosi uhusike hapo. Piga foundation yako ya kwanza, yani hapo hiyo foundation ya makini sana.
Cha kwanza hicho. Nyama nyama nini? Asante.
Weka foundation. Ya pili, kunywa maji yako mengi.
Mama.
Eh bana,
Maji muhimu jamani. Origin maji.
maji. Ya tatu, nenda mdogo mdogo.
Yeah.
Safi.
Taratibu.
Taratibu, haihitaji ustaarabu mbele.
Ustaarabu.
Kunywa kistaarabu. Hapo unakuwa umemaliza, utaenjoy origin yako.
Asa mbona masharti ya kunywa Origin mepesi sana tajiri?
Mepesi, hamna ugumu.
Bei ndogo, masharti mepesi, afu chupa kubwa.
Ndio. Ndio.
Chupa kubwa.
Alafu ni kutoka miti shamba.
Umenielewa sijui?
Yaani vitu unakunywa ni OG kabisa.
Noma sana. Najua unaelewa. Wakati mishemishe zako, hustling zako, umechill, umetulia, unapumzika, unajua ni kitu gani cha kukupumzisha ili uweze kuwaza vitu vikubwa kwa ajili ya kesho.
Kabisa. Kabisa.
Kama ni mwanadada, Lesa atasema na wewe kupitia RTD. Kama ni mwanaume, mwanaume wa kweli yuko huko wadangu. Bita, bita ndo kila kitu, au vipi?
Kabisa bwana.
Yaman.
Inapendeza kweli kweli. Of course stories zimekuwa ni nyingi ambazo naamini kwa namna moja ama nyingine zimekufikisha pale ambapo unataka. Ukitaka kujua sasa utamu wa ngoma, unatakiwa uingie ucheze.
Si ndio?
Pita mtaani kwa sababu sasa hivi zinapatikana kote Tanzania bila shaka bwana
Si ndio?
Kote Tanzania, wewe toka kwa Mangi hapo mwambie bana napata kitu cha Origin hapa, atakwambia bila mashaka baridi, RTD au bitters, zote utapata.
Gwamaka. Yeah. Yeah. Sisi tunaweza tukawa tunakufahamu, lakini kwa Mtanzania ambaye amekuwa akituangalia kwa muda mrefu, si vibaya ukajitambulisha jina lako, lakini cheo chako pale Serengeti amefanya tena.
Wewe.
Asante sana bwana. Mimi naitwa Gwamaka, Gwamaka Mwankusi. Mimi ni media manager pale, mimi ni mtu wa Crown. Kwa hiyo mimi pale ni kama Tony lakini niko Serengeti.
Si ndio? Ofisi yake iko pale Serengeti, kaeni kwa kutulia. Huyu jamaa ofisi yake tunamwekea pale pale Crown.
Au sio?
Yeah. Baada ya ofisi ya Alikiba inafuata huyu jamaa.
Basi bwana. Hiyo nimekubali. Hakika mgeni wetu ndio kama huyu umemuona hapa. Karibu sana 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 katika ulimwengu huu wa kuwa origin.
Yes sir.
Tulivyokuwa tunazungumza, sasa tunaenda kuvitenda vitendo. Naamini utaenjoy.
Sasa Lesa, watu wanaweza kuwa wanajiuliza, unajua Gwamaka, nyie mbona mnatudanganya?
Naamini utakuwa na kitu cha kutuhadithia. Yeah.
Nyie mbona kama mnatupanga?
Yeah.
Hivyo vya nyuma nini? Huo mzigo wenyewe umefika. Tukienda zetu dukani kwa Mangi sasa hivi tutakutana nazo. Jamani, hizi origin. Hizi ni origin, mzigo upo wa kutosha. Kaka, watu wasiwasi.
Kwa kweli
Dealers, agent ambao wanataka kuja kuchukua mzigo na nini?
kabisa kabisa. Kwanza niseme hatufanyi vitu kwa kubahatisha.
Yeah.
Hakika.
Mzigo upo wa kutosha.
Asante.
Na distributors wetu wote sasa hivi tunavyoongea hapa wana mzigo wa kutosha.
Yeah. Staini.
Simu ziite.
Muda huu ziite.
Simu ziite. Na Tony, nikitoka hapa nitakuachia namba. Wewe unawapatia raia kila siku. Ikiwezekana baa una duka lako limekaa maeneo fulani hivi, unasema hapa naweza nikaongeza bitters zangu mbili tatu, kwa sababu wateja tunakuletea, matangazo tunakufanyia na mzigo unafika ulipo.
Yes, yes. Yeah.
Kwa hiyo namba itatoka hapo.
Na kuwaka tutawaka na wewe. Kama unavyojua wakapati ya The Throne, you never know, inawezekana wakapati ijayo ikawa ni waka na Origin.
Oya we.
Afu ikawa Kenya mwezi kabisa, si ndio? Yes, ndio. Jamani, DJ Chick, jamani naombeni 80. Ngoja mimi niende kwa DJ Chick hapa tupige story kidogo. Maana DJ Chick ni mwanaume fulani hivi Origin.
Okay.
DJ Chick ni mtu wa kulala kesho kila siku.
Okay.
Anaelewa namna gani uko batani watu wanafanya. Kaka, hiyo nini, Origin RTD au Bita?
Ni original.
Bita au RTD?
RTD.
RTD. Sasa anapiga mziki, anataka mambo yakae vizuri. Chick, we ni DJ ambaye kila siku, kila weekend uko batani, watu wanajua namna gani unapiga mziki mzuri, watu wanaenjoy na vitu kama hivyo. Natamani kujua experience ya Origin kutokana na watu ambao unawajua unaokutana nao batani huko. Inaenda kubadilisha kitu gani? Inaenda kuleta kitu gani kipya kwa mashabiki, hasa wale ambao wanapenda kutoka?
Yani experience yangu ambacho na guess, ambacho nahisi kitakwenda kutokea huko mbele ni kwamba yani hichi kinywaji kinakwenda kubadilisha upepo wa vinywaji vingi sana, kwa maana ya kwamba watu watumiaji wa vinywaji vya aina hii, kwa sababu I mean vyenye kilevi kidogo, si ndio? Kuna vipo vya aina tofauti, yani imejiswitch sehemu tofauti tofauti.
Oh yeah.
Yani kama unataka uamke una hangover fresh, lakini kuna wale pia hadi unajua kuna mtu mwingine anapiga vitu, yani kuna wapigaji wa vitu na kuna wanywaji. Unajua kuna
Wewe unapiga vitu na kunywa
mimi nakunywa. Sasa wapigaji wa vitu kuna ya kwao pia watachagua hapa, umeona?
Origin Bita.
Original bitter ya au ndo wapigaji wa vitu. Unajua ukimpa mnywaji Kwenye upigaji wa vitu unakuwa unaharibu. Kwa hiyo kuna wale wanywaji sasa wataenda kule ambako ile nini RTD, yeah. Umeona? Kwa hiyo wale wapigaji wa vitu watakuwa huku, yani kikubwa kwamba
Tumegawana.
tume switch.
Kila mtu na yake.
Yani kila mtu yani big ups kwa Serengeti, wamebuni kitu fulani hivi. Yani washawajua watu sometimes wanachagua kwamba watakuwa huku, yani wamekubana.
Mwanaume wa kweli ni nani?
Mwanaume kweli bana,
Mwanaume wa kweli origin.
nilijali.
Bwana, huyo ni DJ Chick bana, au sio?
Yeah.
Kitaalamu ni kwamba sisi mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mrefu sana amefika, yuko hapa, na naamini kwa uliokuwa unatufuatilia kwa wiki zote hizi wakati tunaongea kuhusu mambo asilia origin, sasa hivi umeshatupata.
Amefika. Yeah. Kabisa.
Tulikuwa tunamaanisha hii eti
Mr. Gwamaka, thank you so much.
Asante sana.
Asante sana, naamini sasa tusubirie majibu.
Majibu tu yanabaki hapo.
Majibu sio?
Asante sana.
Basi.
Ujumbe wote kwa Watanzania, watu wote tu ambao walikuwa wanaisikiliza na kuitazama The Throne sasa hivi, una lipi la kuambia kakaangu?
Mimi ninachoambia kwamba tusiache kurudi kwenye asili yetu.
Okay.
Hakika.
Kama mitishamba ni asili yetu, tukae humo.
Yeah.
Babu zetu wameishi miaka mingi kwa kukaa humo. Historia imeonekana kwamba kabla haya yote tunayoyaona sasa hivi, hizi modern medicine na vitu vyote tunavyoviona sasa hivi, kulikuwa na kizazi ambacho kilikuwa kinaishi kiasilia kwa mitishamba na kilisurvive. Kwa hiyo turudi kwenye asili zetu.
Yeah.
Kwisha habari.
Turudi kwenye asili zetu.
Turudi kwenye asili zetu kama ambavyo sisi tunarudi studio.
Yes sir. Si ndio?
Popote pale ambapo wewe upo, popote pale ambapo ulikuwa unatuangalia, yes.
Mimi narudi na unyama. Narudi na unyama we.
YouTube account yetu ya Crown Media live kabisa.
Yeah.
Lakini pia kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia 92.1 Crown FM, unyama tumeumaliza na mgeni amefika.
Mama.
Chiki, ile ngoma yangu iko wapi?
Mimi na assume huyo jamaa anaangalia sasa hivi marudio kupitia Crown TV, au sio?
Chiki. Okay, saa 1 hiyo.
Na assume sasa hivi ni saa 1. Kwa hiyo wewe mwanaume wa kweli, ukiulizwa mwanaume wa kweli ni nani, mwambie mwanaume wa kweli ni Origin Bitter, mwanaume ambaye ana focus, anapenda kile ambacho anakifanya, ambaye hayumbishwi na mawazo ya mtu yoyote. Yeye akisema pale ni pale.
Ndio. Ni pale.
DJ Chick kwani yupo au hayupo?
DJ Chiki yupo.
DJ Chick kwani yupo au hayupo?
Tunarudi sahihi.
Sasa tuna wanetu wako hapa na wenyewe wana enjoy Origin.
Ba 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 ba.
Walete, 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 we, walete, we.
Chi.
Wana wanaambia mwanaume wa kweli huyo. Asante.
Eh.
Hawa ni matajiri kutoka Katoro na Origin. Mama, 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 mama. Kila mtu na yake. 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 Wewe, wewe, kula, kula kitu, kula kitu, kula kitu, we. Kula kitu, kula kitu, kula. Mama. Bwana, huu ni udambi wa Origin. Huu ni udambi wa Origin. Sasa Lesa, wanaume wanakuwa wengi sana.
Niambie.
Mimi nataka nikuletee watu wa RTD ready to drink. Hata hizi kwa ajili ya wadada hizi eh? Hizi si kwa ajili ya wadada eh? Wanakuja wenye nazo. Jamani, jamani, wenye nazo wanakuja, wenye nazo wanakuja. Wenye nazo. Chukua pale RTD ready to drink.
Ndio, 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 ndio.
Njoo waoneshe wadada wenzio hapa kwamba hizi ni zenu.
Pa, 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 pa.
Njoo.
We!
Tony mtu wa maua tena. Nataka ua moja upande wangu wa kulia, ua jingine hapa. Ua jingine lije hapa jamani.
Yatakuponza Tony.
Mimi si mwanaume wa kweli na focus. Bwana, RTD kwa ajili ya watoto wa kike, kwa ajili ya wanawake.
Nakubali.
Bita hizi hapa kwa ajili ya wanaume. Hawa kwa ajili ya wanaume. Mama.
Thank you.
Thank you so much man. Asante sana kwa DJ Chick, asante sana kwa Serengeti, asante sana kwa mwanaume wa kweli Origin Bitter.
Asante kwa timu yote ambayo imesababisha hili jambo limetokea.
Of course.
Jiro, nimekuona pale. J-Max umetisha kinoma noma.
Yeah.
Mwanangu kutokea Tabora kabisa kabisa. Vinci yuko hapa.
Yes sir, Da Vinci.
Lakini pia nimemwona nani jamani? Mbona majina mnanipotea ndugu zangu?
Huyu anavaa nguo si za kina nani? Anaitwa Baraka Masud B Voice yuko hapa pia. Maydad, my man, yes sir, yuko hapa.
Bwana, nimemuona safi sana na timu yake.
Shout out to DJ Chick by the way. Chick sio hajapiga tu muziki, hii sound yenyewe ya kwake.
Haya ni masuala yake. Kwa hiyo tunaendelea kuwepo hapa. Abi pia nimemuona, so yeah.
Eh bwana, ukiachana hiyo, umeona unyama huu?
Unyama.
Unyama huu.
Unyama.
Hebu njoo mara moja, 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 njoo mara moja. Hawa si wanetu wakaona hapana.
Wewe.
Lazima tutengeneze mwanaume wa kweli apokelewe vizuri. Nataka uambie jina lako alafu uambie mwanaume wa kweli ni nani.
Majina yangu naitwa Alpha Doni Mzena, ni production designer kutoka Tanzania.
Kama watu wengi wananifuatilia, nimefanya production nyingi sana hapa Tanzania, karibia wasanii wote.
Ukaamua uje ufanye production pia Origin.
Ya, kwa sababu najua mwanaume wa kweli ni Origin. Mimi mwenyewe nikaona nifike hapa.
Good.
Tajiri kutoka Katoro. Unaitwa nani na unajisikiaje kuwa hapa? Wewe ni mwanaume wa kweli?
Mimi ndo mwanamume wa kweli kama original.
Safi.
Hizo pesa za Katoro waambie watu wanunue Origin Bitter ujue.
Nawaambia vipi? Mimi ndo naitwa Puto Oil, Puto Mafuta. Puto Mafuta.
Asante.
Nawaambiaje? Tukutane bar.
Kuda dadeki. Eh bwana, tukutane bar Origin 16 number 2016. Lesa City Ponde Ding.
Wacha turudi studio sasa.
What a studio. Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.